Ni Jumanne ya nguvu kabisa, tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2023. Tumekutana tena ndani ya Sports Gear. Basi karibu sana kwa ajili ya kuzipuli zile gia za moto kabisa na kali za kimichezo. Mimi ni Justa Julius ambaye tutakutana hapa hapa tukipiga zile stori kali za kimichezo sambamba kabisa nikiwa na ndugu zangu hapa El Chongo Mtumbadi pamoja na mzee wa Toronto. Mko poa?
Niambie. Tuko poa.
Wazima?
Wazima.
Fresh?
Fresh, jambo kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Inaonekana uko fresh peke yako.
Mimi niko fresh, ndo tunakuja sasa huko. Jambo kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ligi ya NBC imeweza kumalizika tarehe 9. Tukaja tukamaliza sasa na kombe la shirikisho. Nani, kombe la FA la Azam ya la shirikisho.
Ndio la shirikisho.
Baada ya hapo tukaja tukamalizika na usiku wa tuzo. Kwa hiyo sasa tunaelekea kwenye miezi ya usajili, miezi ya mawakala kuwa bize. Yaani hichi ndio kipindi ambacho mawakala wanaanza kulinga, wanaanza kutamba. Kuna momenti
Anazima simu asubuhi mpaka jioni.
kuna muda unakuta unampigia wakala kwenda kumalizia dili, unakuta simu haipatikani, unaanza kuwa na wasiwasi. Mfano kama jana kuna picha moja hivi wakati mechi imeisha, Popat alikuwa anaongea na Bangala pamoja na Morrison.
Yeah. Popat.
Sasa injinia alivyotupa jicho hivi akamwona Popat yupo kati, yupo na Bangala na Morrison, ikabidi aende pale akamuuliza vipi, kuna biashara gani inaendelea hapa sasa?
Lazima uulize we.
Sasa ndugu yangu hapa naye ni wakala sasa hivi.
Ah, kumbe.
Mawakala tuko wengi.
Ah, na wewe kumbe.
Mimi nina wachezaji wangu, bwana naye ana sekta yake nayo ya uwakala.
Ah. Na unasimamia nani Ayubu?
Zile 30K, 40K, 50K unakutana nayo bwana.
Unamsimamia nani Ayubu?
Kwa naja kuonyesha wachezaji anawasimamia.
Hapana. Unamsimamia nani?
Ndugu yangu atakuwa anawajua
Shehe, mtaje mchezaji.
Ah ah.
ndio wasimamia.
Mimi nakuuliza wewe unamsimamia nani?
Ndugu yangu mimi nimemwajiri kijana msemaji wangu.
Ah, anamsimamia nani?
Kwa sababu kuna kitu kimoja.
Kwa hiyo msemaji na wewe ni wakala pia.
No, mimi si nimeona matukio.
Ah.
Nikamwambia ndugu yangu na maana sio ushakuwa wakala wa hizi bidhaa. Akanambia ndio. Mpaka na bei kanitajia.
Ah.
Msemaji wangu. Mimi kama ofisi ya wakala, msemaji wangu.
Ase, wakala, kazi yako ni heshima.
Nashukuru. Karibuni, karibuni wateja. Na wateja kama kina Nyoni, Michael Mtindio, ni wateja ambao kina Alex Kitambi na wahitaji sana kwenye biashara yangu.
Wewe wateja wako unauziaga wapi?
Wao wanakuja tu, nafikiri namba zangu za WhatsApp wanazo, waweke order, mimi nitadeliver.
Ah, waweke order tu utadeliver.
Mimi na deliver.
Na bei che tu 30, 40.
Na wewe uzimagi simu wewe.
Mimi siwezi kuzima simu kwa sababu ndio biashara ambayo inaniweka mjini, nalipa kodi, na nikizima simu ina maana sitofanya biashara.
Inakuweka mjini. Sawa sawa.
Na bahati nzuri kila matukio waga wanamtumia. Yaani hata kama ikiwa inanyesha mvua tu unaona vitu viko live.
Ah. A feedback lazima.
Yaani lazima mrejesho uonekane.
Na mmoja kati ya wateja wangu wazuri ni Michael.
Safi sana.
Alinipa feedback jana, akaniambia kaka safi.
Safi sana. Safi sana. Safi sana ise. Basi sawa bwana, sisi tuko hapa kwa ajili ya kuzipull gia za moto pamoja na mawakala hawa. Na moja kwa moja basi twende tukaipull gia nambari 1. Kwenye gia yetu ya kwanza leo hii kama kawaida ule mfumo ule ule ambao tulienda nao jana ndio ambao tunaenda nao leo. Tunakuja kuangalia
Mbona unataka kuwasahau washikaji zetu bwana?
vitu bado kwanza unaona nadokeza dokeza, siwezi kuwasahau.
Washikaji zetu
Nadokeza tu kwamba leo tutakuwa na magazeti ambayo tunakuja kuangalia ni nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti leo. Na jumla ya magazeti nilionayo hapa ni magazeti haya matatu.
Matatu
Nina Mwanaspoti, nina Timu Wananchi, alafu nina Sport Extra. Haya ndio magazeti ambayo tunakuja kuangalia leo hii. Lakini sasa kwenye hii ya kwanza ambayo tunaipull tuko sambamba kabisa. Yaani unaponiona mimi hapa, kama si pembeni yangu, mbele yangu, basi nyuma yangu yupo pia Mbate ambaye anakupa promotion kubwa kabisa na ya nguvu kabisa, promotion ya Royal Sports, promotion ambayo inakufanya wewe kuondoka na pikipiki kila wiki aina ya boxer kale kabisa. Tunazijua boxer zilivyo, pikipiki kali kabisa. Lakini kuondoka na simu kwa wiki pia, simu 4 jumla zinatoka kila wiki.
kabisa.
Lakini vile vile mwisho sasa wa kilele cha hii promotion ambayo ni mwezi huu wa 6 ndio mwisho wake, kuna gari itatoka.
Aina ya IST. Yaani huku si ni magari tu, huku ni usafiri tu, huku ni kurahisisha maisha tu ya Mtanzania.
Huku sisi
Ni kwa namna gani tu utakavyochagua.
yani, kwa sababu IST mpya ni milioni 12 na zaidi ukienda yard.
Mimi niondoke. Yeah.
Ukiagiza hakuna kwenye milioni 8 9.
Shehe.
Ina
Yaani hiyo ngoja nikwambie, hiyo ya 8 unayozungumza wewe ni ile mtu kashaitumia, iko mkononi.
mtu kashaitumia iko. Yaani huku.
Yaani hata kwa hiyo bei ya milioni 12 bado. Sababu nakumbuka
Yeye amna sana
Kwa
niliulizia mwaka jana nikaambiwa
15.
tuweke 15 16.
14 kwenda mpaka kwenye 15 mwaka jana.
Yaani sana sana 15.
Oh.
Umeelewa? Yaani IST ambayo unaambiwa namba D, sasa tuna namba E unajua.
Sasa namba hii bwana.
Namba D angalau ukiwa na milioni 10 ndo unaipata. Lakini nayo unachagua na rangi. Unajua gari rangi pia ndo zinaleta tofauti ya
Sasa ina matter ya.
Yeah.
thamani ya gari, lakini ikiwa rangi nyeusi bei iko juu.
Thamani inapanda gari.
Yaani katika rangi adimu za gari ni nyeusi.
Sasa hebu imagine Playmaster wao wanakupa gari mpya IST yenye thamani ya milioni 16 maximum.
Yeah.
Kwa wewe tu jitihada zako za kuweza kucheza.
Mpya? Yeah.
Kwa hiyo hebu imagine unaweza ukaweka mkeka wako.
Na hapo sio kama ule mkeka utakavyouweka ndo unashinda hiyo gari. Yaani kuna kitita chako ambacho unachukua.
Yani kuna hela yako unachukua, alafu ile ile kadri unavyocheza namba yako inaingia kwenye draw kubwa ya kushinda gari.
Yaani hata ikitokea kama umeshinda pia pikipiki ni kwamba bado itafika muda utaita vurugu tu sheli.
Hebu imagine unabeba.
Yeah.
Yaani lazima katika watu ambao wanaingia sheli nao
Yeah.
Na wewe utakuwepo.
utakuwa mmoja wapo.
Na kuna mwamba mmoja bwana, kuna mwamba mmoja mimi nilishampaga pikipiki mbili kwenye promotion hii ya Royal Sports, na akakwambia sasa hivi mimi sasa hivi bwana sitaki tena pikipiki. Yaani mimi naipambania naisubiri mwezi wa 6. Ilikuwa tu wakati tunazungumza ilikuwa mwezi wa 5 mwanzoni mwanzoni. Akwambia sasa hivi mimi target yangu ni hilo gari hilo la mwisho hilo, la siku ya mwisho hiyo. Hiyo ndo target yangu. Kwa hiyo bwana ni vitu ambavyo vinawezekana na huku cheza mara kwa mara, kusanya points za kutosha, alafu mwisho wa siku unaweza kuondoka na pikipiki, simu au gari aina ya EST.
Cheza tu mara kwa mara. Cheza kadri unavyoweza. Of course.
Basi moja kwa moja tuangalie yaliyoandikwa kwenye kurasa za magazeti ya hapa nyumbani. Gazeti hili la Mwanaspoti, ukurasa wake wa kwanza kabisa, taarifa yake kubwa ambayo amekuja nayo leo, wanauliza kuna lingine, kuna lingine imeandikwa hapa.
Kina nani wanaouliza?
Bwana we, nani wengine zaidi ya kuku? Yaani wanakuuliza kuna kikombe kingine chochote huko kilichoko?
Ndo hawa wazee wa sherehe.
Sasa Yanga wanakoelekea sasa watachukua hadi vikombe vya ndondo.
Ndio wanakuuliza kuna lingine?
Yaani kwamba Yanga ujue toka uingie mwezi wa 6 kwa umekuwa ni mwezi wa vibe.
Yeah.
Yaani wakifungwa wasifungwe lakini bado vibe lina
Unashabikia Yanga, mbebe akupi stress. Utapataje kisukari?
Hapana.
Unakitolea wapi?
Unapataje si kisununu?
Unakitolea wapi?
Unapata wapi pressure?
Unakitolea wapi?
Na bado kuna muda kilo zikiongezeka mnaweza mkatoka airport mpaka Jangwani kwa mguu.
Mazoezi vile.
Mazoezi haya.
Mazoezi.
Afu uchoki pale unajua. Kwanza po wengi.
Yeah.
Uchoki, unajikuta tu papa pa ushakata kipande. Ih,
Ila unajua bado
Umeshaingia.
nimejiaje jamani.
inabidi tuanze kuwauliza, unajua Azam nao wanatuzingua. Azam wanatuzingua. Yanga ametoka Morocco. Right? Wamepita Dar hapa, sijui gwaride lao sijui mpaka wapi. Wameenda Tanga siku moja kabla ya game. Wametrain saa ngapi?
Sio siku moja, ni nusu siku kwa sababu Yanga wamefika mchana.
Sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo wamepumzika kama lisaa, baadaye wakatoka wakaenda kukagua uwanja.
Okay.
Kwa hiyo wameenda tu kufanya mazoezi tu labda
Ya
Na ndio sasa
kukimbia kimbia.
kunyoosha nyoosha tu, yani uweze kumfanyisha mazoezi magumu.
Yeah.
wametrain saa ngapi? Wamejiorganize saa ngapi in terms of tactics, game plan na kila kitu. Wanaenda kucheza game ya finali. Sio, it's just a game. Finali na timu ambayo imepumzika vya kutosha.
Yeah.
Mechi ya mwisho wamempiga mtu goli 8, so tulikuwa tunajua watakuwa na advantage.
Yeah.
Wamefika pale muda mrefu, wamezoea uwanja, wamerelax, wamefanya kila kitu kujiandaa na mchezo. And finali unaenda kucheza the way walivyocheza Azam.
Umesahau na kitu kimoja pia.
Hapa
Na wameingia uwanjani vya kinyume nyume.
Wameingia uwanjani wakiwa kinyume nyume.
Tuweke na hilo.
Wameingia
Wameingia uwanjani wakiwa kinyume nyume. Ndugu yangu Zaka za kazi inabidi nitamtafuta kwa hili.
Hii kitaalamu imekaaje?
Iweje aingie kinyume kinyume nyume inakuwaje?
Hivi wameingia uwanjani kinyume nyume?
Wameingia na basi lao, ilizo la jana imeingia kinyume nyume.
Hiyo si mbwembwe labda za
Sikuangalia.
Ipo.
dereva.
No, ipo hiyo.
Mbwembwe za dereva.
Wewe hakuna mwembwe za
No.
Yeah.
kinyume nyume.
Sasa unajua kuna vitu ambavyo kuna kauli zimeendelea sasa kutrend na hii ndo Azam umeendelea kututhibitishia kwamba Azam ni timu ndogo.
Yeah.
Okay.
Of course Azam ni timu ndogo kwa sababu huwezi ukawa una advantage the way waliokuwa nayo Azam kuelekea kwenye mchezo wa fainali. Umepumzika, umefanya kila kitu, mpinzani wako hajapumzika, ina maana hiyo ni advantage. Barcelona anafungwa na Inter Milan kama unakumbuka 2010 mchezo wa robo finali, ilikuwa ni nusu finali mchezo wa kwanza ambao ulipigwa pale Giuseppe Meazza Italia, katika jiji la San Siro.
No, nusu finali kuingia finali.
Barcelona walisafiri kwa basi kutoka Hispania to Italy kwa sababu kipindi kile tunakumbuka kulikuwa na volcano eruption, kwa anga lilichafuka, hawakuweza kusafiri kwa ndege. Inter akampiga Barca 3-1. That's advantage.
Yeah.
Kwamba mpinzani wako kashachoka tayari, akija kwako wewe una advantage, umekaa muda mrefu, umepumzika, umejiandaa vizuri. Mpinzani wako amesafiri kwa basi, amemfika tu, amenyosha nyosha viungo, anacheza game. Inter akasiza advantage, akampiga Barca 3. Tulikuwa tunategemea Azam wao kutokana na advantage waliokuwa nayo. Hakuna story za wachezaji wa kawaida. Azam wana world, yani kwa Tanzania Azam wana top class players. Una Dube, Kipre Junior sijui, kina Ayubu Lyanga sijui, kina nani, kina Idi Nado,
Kina Sopu.
Akaminko
kina Akaminko kwenye midfield. Una Isandala kwenye midfield. Una Sospeter Bajana kwenye midfield.
Bajana.
Kina Daniel Agyei uko internationals kibao hapo kwenye team.
Kilichotokea.
Why unacha sasa hapa watu wakianza kuizungumzia Azam ni timu ndogo, wasifyumu kivyovyote vile, wakubaliane kwamba wao ni timu ndogo kwa kile tulichokiona kwenye mchezo wa fainali.
Yeah. Exactly. Sa.
Kuna kitu kimoja ambacho pia naweza nikaongezea kidogo hapo. Kuna kitu ambacho nadhani unawezekana ukawa na quality players, ndio, lakini ukakosa pia maarifa mwalimu. Nadhani kitu ambacho Azam walifeli kuanzia kipindi cha kwanza. Yaani unajua kipindi cha kwanza Yanga walikitawala kwa asilimia kubwa na kila mmoja akajua tayari mechi imeshafanyaje, imeshaenda zaidi kwenda kumalizika. Lakini na wasiwasi aina ya wachezaji ambao waliopo Azam na namna gani ambavyo wameshindwa zaidi kuweza kufikia mafanikio. Yaani Azam kila msimu imekuwa ni timu ambayo inatengenezwa upya, na hata hawa wachezaji ambao wameweza kuwasajili katika upande wa hili dirisha ambalo wa huu msimu ambao umeweza kumalizika, kwa asilimia kubwa wanaweza kaondoka katika upande wa kikosi. Angalia performance ya msimu uliopita ya Cleophas Mkandala akiwa na kikosi cha Dodoma Jiji, moja kwa moja kila mtu alikuwa anaamini kwamba akienda pale Mkandala atakuwa ni sehemu ya kikosi cha kwanza kwa upande wa Azam, lakini mwisho wa siku amekuwa ni mchezaji ambaye muda mwingi kautumikia akiwa benchi. Lakini pia zinatajwa pia Mtibwa huenda muda wote pia wakaenda kumalizana na nani, na Mkandala. Kwa hiyo nao washaanza tena kwanza kufumua kikosi kwa ajili ya kwanza kuingiza maingizo mapya. Kwa hiyo ukiangalia tabia ya Azam bado inaendelea kwenye flow ile ile kwamba ni aina ya timu ndogo, na kikubwa ambacho Yanga nani Azam walichoenda nacho, walienda na kauli ya Fiston Mayele kwamba kawakosea heshima kuwaita ni timu ambayo inakamia mechi.
Kamia mechi.
Nadhani wote kuanzia kocha, yani huu ni mgandamizo ambao walianza nao Zaka za kazi kwamba kwa nini Mayele atuambie sisi tunakamia timu kubwa, lakini kocha naye akaja akaingia kwenye mfumo ule ule, na jana pia nadhani imeenda kuthibitisha kwamba bado Azam itaendelea kuwa ni timu ambayo inakamia mechi kubwa, lakini bado Azam pia itakuwa inaendelea kuwa ni aina ya timu ambazo ndogo jinsi wanavyokutana na Simba pamoja na Yanga. Lakini siwaoni pia hata kama katika msimu ujao kama wanaweza wakaja na mipango ambayo itakao kuwa thabiti. Of course wanaweza wakaingiza baadhi ya wachezaji ambao tutaamini wanaweza wakaiboost kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini inawezekana pia isiwe msaada. Faisal bado hatoshi kwenda kuleta majibu pale Azam, kwa nini wanaishia nafasi hii, lakini kwa nini timu haiachieve mafanikio yote. Lakini itategemeana na aina pia mwalimu na aina ya wachezaji ambao watakuwa kwa wakiweza kufanyaje kuweza kumzunguka Fei. Inawezekana ukashaini sehemu moja, lakini sehemu nyingine ukaenda bado ikawa kitendawili.
Ukashindwa ku.
Kuna mtu alikuwa anaamini Sanchez anaweza akaenda akawa flop Manchester United. Ni kitu ambacho ulikuwa ukitarajia, lakini kutokana na nini? Na organization ya timu ya Arsenal ambayo walikuwa nayo na aina ya wachezaji ambao walikuwa nao kule walikuwa wanamfanya Sanchez kuwa bora zaidi. Kwa hiyo Azam wanapaswa zaidi kuweza kuangalia namna gani pia ambavyo wabadili pia muundombinu wa timu. Yaani lazima wakae chini, wavunje baadhi ya mipango ambayo walikuwa nayo, na mwisho wa siku kama wanahitaji zaidi ubingwa na mafanikio, kuna namna ambayo wanatakiwa waweze kuifanya.
Kwa sasa hivi nimeanza kuwa na wasiwasi.
Watengeneze upya basi, ndio kilichosalia hicho.
Hata kama Azam watamchukua Mayele, kama watamchukua Aucho, watamchukua Diarra, still wanaweza wasitoe kombe.
Mayele, Aucho, Diarra. Yeah.
Okay.
Still wanaweza wasitoe kombe. Kwa sababu winning ni mentality ya timu nzima, kuanzia kwa viongozi inaelekea mpaka chini. Man City wanatawala kwa sababu wana winners kuanzia kwenye ngazi ya viongozi. Txiki Begiristain, kina Robert Soriano, hawa ni mabingwa, wamesha prove wakiwa na Barcelona. Wameenda wameimpose project yao, ndio hii ina win sasa hivi, inashinda kila kukicha Man City. Kwa nafikiri Azam waanze kufumua kule juu,
Okay.
Yeah.
alafu waje kwenye
Sema sasa
Alafu ndo wafuate
kikosi.
umesikia Ayubu, yani issue ya Azam kuanza kufumua, yani wanao kila baada ya miaka miwili wanafumua, lakini bado haijapatikana.
chini. Oh.
Anzia kipindi cha CEO akiwa Sadi Kawemba, wangapi pale wameenda wanatimuliwa, yani kila wakikaa wanafumua, huyo afai, anakuja mwingine, umeelewa? Yani pointi ya kwanza ambayo umeizungumza of course ina mantiki kubwa sana kwamba mentality ya ubingwa ianzie katika upande wa ngazi za juu ndio ije ihamie wapi kwa upande wa wachezaji. Of course hata engineer wakati anaingia Yanga, wakati anasema kwamba Yanga wanaenda kwenda kugombea ubingwa, kila mmoja alikuwa anaona ni kitu ambacho hakiwezekana, lakini mwisho wa siku imekuja imefanyaje, imewezekana. Mfano wiki iliyopita nimependa Manchester City walichokifanya, yani hawakuamini kupitia wachezaji wao, ila waliamini pia kupitia mjumuiko malegend wa Manchester City, viongozi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji wote waliamua kutoa tofauti na kuweza kushikamana na kuwa kitu kimoja. Ndio maana malegend wote wa Manchester City kwenye ile fainali, cha kwanza walianzia kwenye mazoezi kuelekea kwenye mechi husika.
Walikuwepo.
Wote walienda kwenda kuwatia wachezaji nguvu na kuambia kwamba tuko kitu kimoja. Sitaki sana kuamini kwenye kauli ya Tule baada ya kusema kwamba amewasamehe na hana kinyongo kwamba ndio wamechukua ubingwa, lakini naamini katika umoja ambao walienda kwenda kuwekeza katika upande wa huu msimu.
Okay. Sawa, lakini gazeti hili limeandika pia huyu Rasta katua Simba, Brazil yavuta msaidizi Rwanda. Kuna Rasta ambaye ametua Simba hapa ambaye
Kwa Simba sasa hivi washakuwa ni kikundi cha rege.
kikundi cha rege, kikundi cha rege vipi? Kwani mtu kuwa na rasta ni vibaya?
Si Marastamani.
Mtu kuwa na rasta ni vibaya jamani?
Nobody can stop reggae.
Huyu Rastas katokea
Rayon Sports.
Rayon Sports.
Rayon Sport na Liaga pia juma lililopita. Kwa hiyo
Na ni midfielder huyo, na pia kama sio leo watakuwa wapo hapa jijini Dar es Salaam, yeye na wakala wake, kama alivyokuwa mimi, nilivyokuwa mimi, wakala wanakuja kukamilisha deal.
Okay. Okay. Sawa, lakini wameandika pia
Wanataka kuniambia pale katikati Rastas zitakuwa zinachibuka nyingi, kwa sababu katikati kuna Sadogo, kuna huyo, kuna Inonga kule nyuma.
Sadogo X.
Wanamtoa yule.
X.
Mbona akasema akipewa nafasi msimu ujao ataonyesha.
ATX.
X.
Si ndo mpaka apewe sasa.
X.
Lakini CAF Champions League 2023 msimu mpya wa CAF utaanza Agosti 18. Mpo Agosti, msimu mpya wa CAF Champions League unaanza Agosti 18 mwaka huu.
Msimu mpya? Kwa hapa ni yani bandika bandua. Hakuna kupumzika.
Yaani ni bandika bandua.
Hakuna kupumzika. Mjipange mapema mseme mjaambiwa.
Sawa, hapa niko na gazeti la timu Wananchi sasa. Timu Wananchi.
Timu?
Timu Wananchi, gazeti la Wananchi. Hili ni gazeti ile ambalo ni kama vile ambavyo Champion wana matoleo siku tofauti wanaita Sport Extra. Kwa lile Jangwani na wenyewe kwa leo wanaita Timu Wananchi.
Leo wananchi.
Sawa, gazeti hili bwana wameandika. Mlisema hatuendi mbali. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Wanauliza hivyo.
Wanafiki wanaulizwa wanafiki.
Yanga yabeba ndoo tena yaipasua Azam Mkwakwani. Wakakwambia no mayele no problem.
No problem.
Wao wameandika no mayele no stress. Yanga ifanyia Simba umafia.
Yaani
No mayele?
No stress.
kwamba hawawazi kitu.
Unawazaje sasa?
Na jana unajua kuna kitu kimoja nilichokipenda. Baada ya mechi kuweza kumalizika, pia swali hilo aliulizwa Bakari Nondo Mwamnyeto kama kapteni wa timu. Akaambiwa hakuna Aziz Ki, hakuna Jesus Moloko, hakuna Fiston Mayele, lakini bado mmepata matokeo. Nini sababu? Akasema Yanga ni timu, yani sio Yanga ni mtu mmoja. Kwa hiyo ina maana kwa aina ya quality ambayo alikuwa nayo na aina ya wachezaji ambao alikuwa nao, yote tu ambaye anaweza akaamka siku hiyo akapewa jezi na akacheza, jukumu lake namba moja kuweza kuipatia timu matokeo, na ndo kitu pekee ambacho tulicho zaidi kwenda kukiona katika upande wa mechi hiyo ya jana.
Matokeo.
Lakini kuna funzo pia hata Azam nao pia wanapaswa kuwa nalo, yani isiishie tu kwamba unajua jana Azam ukiangalia kwa kipindi cha kwanza Sopo alikuwa kapotea, umeelewa, lakini bado alikuwa anaamini kwamba kwa sababu huyu ana uwezo wa kuifunga Yanga katika mazingira yote, bado alikuwa na imani naye kwa kiasi kikubwa kwamba upo muda kadiri dakika 5 zinavyoendelea anaweza akafanyaje, anaweza akaenda akasababisha jambo lolote. Kwa hiyo na Yanga alichokifanya kwamba ni uthubutu kwamba anaweza akakosekana mchezaji huyu, lakini bado timu ikaendelea zaidi kuweza kufanyaje, kuweza zaidi kwenda kupata matokeo.
Okay. Umeandika pia kuna swali, Yanga yavuta mashine nyingine ya ASEC. Kuna swali, Yanga yavuta mashine nyingine ya ASEC.
ASEC Mimosas. Asije akawa Aziz Ki mwingine.
Wamekwambia ni bonge la kitasa mbadala wa Dumbia.
Sasa Yanga.
Sasa
Dumbia, hii Dumbia
Na
kuna kitu
anatakiwa
mchongo wote umemalizia, mchongo wote unasukwa na Aziz Ki.
yaani kuna kitu kimoja mimi hata naamini hata kwa Dumbia
Natetemeka.
Yeah.
Diarra ndo alosuka mchongo, yaani ambaye alienda kwenda kufanyaje, kwenda kulainisha.
Kitasa cha chani.
Lakini sasa swali jingine, kama unaambiwa mbadala wa Dumbia, kama aliye tu Dumbia tunavyomuona vile, huyo mbadala wake atakuwaje?
Kwa sasa
Sasa mbadala sina maana anakuwa bora
kwa hiyo ina maana sasa hivi
No, yani mbadala wa yule, kwa mfano ukisikia Yanga amemsajili mbadala wa Fiston Mayele, ina maana huyo anayeletwa anakuwa ni backup wa Fiston
zaidi ya Dumbia? Hapana.
anakuwa
Mayele.
Yaani yeye ni replacement.
ni kama Mayele ama zaidi ya Mayele. Kwa hiyo anayekuja zaidi ya Dumbia.
Yaani kwamba huyu yaani anayekuja ni lazima Dumbia apishe, alafu ndo aingie huyu.
Ila hapa Yanga kidogo mimi wamenitatiza. Yanga wamenitatiza kwenye vitu viwili.
Kwenye Dumbia au?
Of course. Nilikuwa nategemea Dumbia angepewa muda.
Okay.
Of course angepewa muda kwa sababu kuna wachezaji ambao wanachelewa kuingia kwenye system ya timu na ku connect na wachezaji wengine.
Kwa nini? Ambapo naamini Dumbia ni aina ya mchezaji huyo.
Of course mimi ni kwangu mimi kama anaiwakilisha taifa la Mali. Of course hapa pia nao kuna very trick scenario. Mali, all of their best players wanauzwa nje barani Ulaya. Wanacheza Ulaya. Ufaransa, sijui Ureno, sijui Hispania, wanacheza huko. Kwa hiyo it means Mali inaweza kawa ni jina, title.
Hamna bwana.
Ngoja tuje kwenye, na ndio maana nasemaje sasa nyinyi hamjapata concept yangu.
Kwenye kuzalisha wachezaji lazima uwe na grade A, una grade B, una grade C.
Inawezekana Mamadou Doumbia ni class C iliyozalishwa Mali, of which anaweza asiwe na klasi ile ambayo labda Yanga wanahitaji. Umeshanielewa? Kwa sababu kwani sisi hatuna wachezaji wa ndani ambao wanacheza kwenye CHAN? Are they the best ukikompare na watu wetu waliotoka nje? Kwa inawezekana yani Mamadou Doumbia yani hayupo kwenye klasi hiyo kwa sababu ametoka kwenye taifa la Mali, taifa ambalo tunaheshimu. Wamepita watu kama kina Seydou Keita pale, wamepita watu wakubwa, wamecheza Hispania huko, wamecheza Sevilla, wamefanya makubwa. Kuna ustazi mmoja hivi alikuwa anaitwa nani, alicheza Sevilla kwa mafanikio makubwa sana. Amepita Mali, Keita amepita Barcelona, ameshinda Champions League.
Yeah, chini ya Pep.
Tunaanza kuwa na ile imagination kwamba Mali inazalisha wachezaji ambao wanaweza kucheza sehemu yoyote. Inawezekana Mamadou Doumbia akawa amekumbwa na hiyo scenario. Anaweza sio na klasi hiyo kwa sababu ndio anatokea Mali na amecheza CHAN. Sababu hata sisi pia tunazalisha wachezaji ambao wanacheza CHAN. Are they the best? No, utakuta wanacheza Mtibwa, wanacheza sijui hizi team, let's say Prison, sijui wapi. Lakini ile product yetu sisi the best ndio hiyo ambayo unaikuta Simba, unaikuta Yanga, ama inatoka nje. Inawezekana pia Dumbia asiwe kwenye klasi hiyo.
Sema kuna kitu kimoja, yani katika wachezaji ambao Yanga wamewachukua kutoka Mali, usajili pekee ambao walipata nao bahati ni Diarra. Kwa sababu unaambiwa ili uende Mali ukachukua mchezaji mzuri lazima pia una fungu zuri la pesa.
Nzuri.
Lakini Watu wengi wanaweza wakawa na maswali mengi, kwa nini ni kapteni wa timu ya taifa ya Mali? Lakini kwa sababu Chani inahusisha ni wachezaji ambao wanaocheza ligi ya ndani.
Ya ndani.
Kwa hiyo inawezekana kwamba katika wachezaji wote ambao walikuwa pale Mali, pengine alikuwa na uwezo ambao wa kuwazidi hao wachezaji ambao wao waliokuwepo. Lakini ukimwangalia Doumbia, cha kwanza ujue kapoa sana, yani ujue ligi ya sasa hivi ya kwetu ujue imechangamka sana.
Na kuna wachezaji ambao wana click kwenye michuano tu.
Lakini sasa unajua kuna vitu ambavyo unaweza ukamwona mchezaji ukasema anatakiwa kupewa muda. Ibrahim Bacca of course wakati mwanzo anaenda Yanga alikuwa na makosa mengi, lakini kuna muda ambao unaona huyu anaitaka mechi.
Ana potential.
Yani anaitaka Yanga baadaye kuweza kufanyaje, kuweza kuichezea, kitu ambacho kwenye body language ya Doumbia hukioni hicho.
Okay.
Yani kapoa, yani hujui kwamba anataka kuendelea zaidi kuweza kuapprove watu au tayari ameshakata tamaa. Lakini kitu kingine ni kwamba humuoni bado mzito miguuni, hana kasi. Ni vitu ambavyo kama makocha bado wana mpango nayo kwa msimu ujao, nadhani kipindi hichi cha pre-season ndio kipindi cha kumpika vizuri na yeye mwenyewe kuweza
Okay.
Afu yule
Sawa.
kutulia.
mchezaji aliyecheza Sevilla kutoka Mali anaitwa Freddy Kanute.
Ya Kanute.
Okay.
Ustaz.
Ya alikuwa na uchebe hivi.
Sawa. Bwana, gazeti hili limeandika pia Nabi anika usajili wake ageuka Lulu Afrika. Hiyo ni habari inapatikana katika ukurasa wake wa pili.
Na kuna za kwenye kibuyu. Nabi anaondoka.
Toa sauti.
Nabi anaondoka.
Haya.
Kuna
Jana
Shauri yako.
inasemekana.
Wewe hata nong'ona tu.
Inasemekana Nabi anaondoka.
Wewe no. Nabi anaondoka.
sema kuna kitu kimoja ambacho
Inasemekana
Nabi
watu wanatakiwa
Nabi.
anaondoka.
kujifunza ni kwamba sio kwa upande wa makocha tu, hata kwa upande wa wachezaji wetu. Ujue kwenye hizi timu zetu ujue bado hatuja na formula nzuri na hata aina ya mikataba ambayo wachezaji ama makocha pia ambao wanaenda kwenda kufanyaje, kwenda kusaini.
Okay. Hem, twende direct Juma Shabani.
Umeona mwanzo kuna kitu ulikizungumza kwamba Morrison anajua kuna hata na biti. Yaani Morrison Yanga wameenda kumfuata kaomba mkataba wa mwaka.
Mmoja
Kwa sababu gani? Kwa sababu hataki kusaini mkataba wa miaka mitatu alafu awe kwenye piki ya juu aanze kuwasumbua viongozi, aanze kumuongezea nini mshahara, kitu ambacho kwenye mikataba ya wachezaji wetu hicho kitu sidhani kama kipo, kwamba kuna sehemu ambayo mnasaini kwamba mshahara utapanda kutokana na performance ambayo itakao kuwepo.
kumuongezea performance yake.
Yaani kupanda kwako mshahara ni kwamba baada ya mkataba kumalizika, ukisaini mkataba mpya ndo mshahara unafanyaje, unaongezeka. Morrison kasaini mkataba wa mwaka mmoja pale Yanga. Hizi mechi 3-4 za mwishoni mwa msimu alizozifanya ni kuambia kwamba viongozi wa Yanga nautaka mkataba mpya. Kwa hiyo hela ambayo walikuwa wamempa ya msimu ulioisha itakuwa ni tofauti na hela ambayo atakwenda kusaini mkataba mpya mwingine.
Okay.
Kwa hiyo pale kaenda kucheza na ujanja. Lakini kingine pia Yanga wakati wanampa Nabi mkataba wa mwaka mmoja, pia nao hawakuwa na imani kubwa kama tunaweza
Angeweza kufanya haya.
Yeah.
tukaachieve mambo makubwa ambayo tumeweza kuyafanya katika msimu huu. Kwa hiyo Nabi atakaposaini mkataba mpya tena mwingine ndani ya klabu ya Yanga, it means kwamba mzigo ambao aliopewa msimu uliopita tofauti na ule ambao
Lazima uongezeke, yani lazima utaongezeka.
Unajua kuna inafikirisha ina
utakao kuwa mpya.
Ayubu, tuangalie gazeti la Sport Extra kwanza. Gazeti hili limeandika no Mayele no problem, Yanga abeba makombe matatu, yarudia rekodi yao ya msimu uliopita.
Back to back.
Back to back.
Yeah.
Haya.
Na msimu ujao wanachukua tena.
Sawa. Kama wewe ni jana ambaye ulikuwa unasema kwamba ligi ishaisha, si ni wewe?
Unajua kuna kusajili alafu kuna kusajili kwa story.
Kuboresha.
Haya basi sawa.
Yaani kuna kusajili watu wanatua, alafu kuna kusajili kwa story.
Sawa, tumekuelewa Ayubu.
Kwa sababu
Gazeti la Sport Extra.
Manzoki alisema Manzoki amesign, Manzoki amesign.
Na story hazipo tena sasa.
Manzoki akaja kwenye uchaguzi. Sasa sijui ilikuwa mpiga kura.
Gazeti hili bwana limeandika Simba yamficha kiungo Mkamerun da. Simba yamficha kiungo Mkameruni da.
Da.
Rastaman.
Yule yule. Rastaman.
Nobody can stop reggae. Hapo kuna Kibu Dennis, Kibu Dennis
Yamficha da.
Unajua imetembea CV gani hapo?
Rastamani.
Kamerun kuna taifa gani?
Cameroon.
Katoka nani pale? Si ndio?
Wametoka watu. Wametoka watu. Kina Patrick Mboma, Samuel Eto'o Fields.
Kamerun tena.
Samuel Eto'o. Sasa wakiconnect mahusiano ya Samuel Eto'o na Barbara, wanaona ni sehemu ambayo wanatoka mafundi.
Watu.
Lakini pia nao kuna aina ya standard.
Babra ameingiaje na Samuel Eto'o?
Barbara Gonzalez
Baba.
Babra huyu CEO wa Simba
ex CEO.
alikuwa ana connection na Samuel Eto'o Fils.
Shehe. Kwani picha ukuziona?
Walikuwa wanaongea kabisa.
Picha ukuziona? Ni mahusiano ujirani mwema.
Mahusiano yapi?
Mahusiano na jirani.
Mahusiano ya wakala
No, ujirani mwema.
upi sasa? Ujirani upi?
Sasa kwani Babra kipindi kile wakati anaenda kafu si issue zile zile, si ndio? Yale yale tu, urafiki.
Kwamba na Samuel Eto'o
Na Samuel Eto'o akija labda hapa nchini Tanzania, mwenyeji wake alikuwa ni Babra.
wanakutana hotelini. Hotelini.
Yeah.
Basi tuendelee.
Haya, gazeti la Sport Extra limeandika Simba ya wapora Yanga kocha. Simba ya wapora Yanga kocha.
Ila sio Nabi.
Simba ya wapora Yanga kocha.
Ila sio Nabi. Sababu kuna Robertinho pale.
Wewe umesema Nabi anaondoka wewe.
Anaondoka.
Sasa kwa nini
Nabi anaondoka, lakini sio Nabi. Msitake kuwapa tumbo joto wananchi. Nabi kuondoka, kuna tetesi moja kati ya vilabu ambavyo vinatoka Afrika Kusini na Afrika ya Kaskazini wanahitaji huduma ya Nabi.
Okay.
Kuna kitu nilikisikiza kutoka kwa mtoto wa Nabi. Unajua mtoto wa Nabi yupo kuanzia kwenye fainali ya kombe la shirikisho na alienda kama surprise. Yaani babake mwenyewe alikuwa hajui kwamba mwanae anakuja.
Mtoto yupo mjini.
Kwa alivyofika kule na mwanae akafika. Kwa wa kiume yule ambaye hata jana pia alikuwa anaonekana pia.
Wa kike wa kiume?
Aha.
Kwa hiyo alifanya mahojiano na baadhi ya waandishi hapa Tanzania, alikuwa ni chombo kimoja hivi.
Aha.
Akaulizwa pia miongoni mwa wachezaji ambao anawapenda kutoka Yanga. Yeye akasema miongoni mwa wachezaji ambao anawapenda kutoka Yanga ni Dickson Job. Akasema hata baba naye pia anampenda Dickson Job.
Dickson Job.
Lakini akaulizwa wachezaji wanawajua akawataja, na kidogo kama Kiswahili ana kinapanda panda kiaina.
Kinapanda panda hivi.
Lakini akaulizwa future babako unaionaje msimu ujao? Atabaki Yanga au ataenda kutafuta changamoto sehemu nyingine? Akamjibu akamwambia mimi naye hatujui baba msimu ujao atakuwa wapi, lakini sisi kama familia tunapenda tukimuona baba akiendelea kubaki Yanga.
Wapi? Akiwa Yanga.
Kwa hiyo ukiangalia mwanae pamoja na familia, familia ndo aga ina nguvu.
Okay. Na familia ina nguvu. Mkitaka kujua kama familia ina nguvu, mjue muoneni Faisal leo, ndio mtaelewa kama familia ina nguvu.
Kwa Fei mbali, angalia hata Chama, miongoni mwa sababu alizozitoa za kuondoka Simba ni kwamba anataka aende Morocco ili awe sehemu ya karibu na familia.
Au awe karibu na familia. Sawa bwana. Gazeti la Sport Extra likaandika Nabi alitaja jembe jipya. Nabi alitaja jembe jipya Yanga. Huyu ni Nabi amelitaja jembe jipya Yanga. Lakini kwa wakati huu basi chap chap hapa